Kusafiri na watu ambao hawako tayari kwa safari ni kazi. Ni kazi. Yaani inakuwa ngumu. Amen. Wewe mchungaji hujawahi kuona kuwa na Wakristo ambao hawako tayari kwa safari ya kwenda mbinguni. Unaisomaje namba? Yaani kuna wengine hata ukisema zaka huioni, ukisema mavuno huyaoni, ukisema hiki hukioni. Wengine ndio wale ambao nilisema yeye ni bingwa wa kuahidi, championi wa kuingia mitini. Yaani mkisema harambee utasikia 500,000. Mnasema ame 700,000. Ame laki ngapi? Moyoni anasema mtaisoma namba. Haleti mtu hapa. Yaani yeye ni bingwa wa kuahidi, alafu atekelezi, na wengine wako hapa. Angalia sura ya jirani yako, haijakaa kimadeni madeni. Ndio maana nilisema siku ile kwamba maneno wanayoongea wachungaji pale kwenye makaburi, wanayosema kifo cha marehemu ni pengo, kifo cha marehemu ni pengo. Muwe mnauliza mapengo mengine. Mapengo mengine anayeyajua ni mwenyekiti wa ujenzi, katibu wa kanisa na mchungaji. Ndio wanajua mapengo ya marehemu. Aliahidi 500,000, amekufa hajalipa, hajatuachia pengo. Aliahidi mifuko ya simenti hajatoa, hajatuachia pengo. Aliahidi nondo, alafu leo unakufa kirahisi rahisi tu unaenda. Wakati huko wenzi umetuachia madeni, pesa zako tuliziingiza kwenye mahesabu, alafu unaondoka kirahisi tu. Muulize jirani yako, kwa mfano ukiondoka leo unatuachaje? Maana wengine sio tu mapengo, wengine ni vibogoyo, kwa sababu anadaiwa kwenye kwaya, anadaiwa kwenye harambee, anadaiwa, alafu unaondoka kirahisi tu. Ndio maana mimi nilisema mchungaji, ule ujumbe wangu kwamba kama ingewezekana kila kanisa liwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Kila kanisa liwe na makaratasi. Wakati wa harambee tunayaweka hapo. Ukisema 500,000 unayo cash? Hapana, nitalipa. Kaandike pale. Unapoandika angalia pale juu pana muhuri wa nini? Wa polisi. Hapo chini mahakama. Andika jina lako, namba ya NIDA, sina nini, mpaka siku utakayolipa ya mwisho weka sahihi. Utuachie makaratasi yetu. Ukifika ule muda ulioahidi hujatimiza, tunakuongeza mwezi mmoja wa ofa. Bado hujatimiza, sisi tunakusanya makaratasi yetu kituoni. Jumapili tunawaambia tutakuwa na ibada moja, siku ya surprise. Wakifika tunawaambia polisi muje na defender. Maana kuna watu wanachezea taasisi. Huo wakati wa matangazo tunaanza tu kusoma, haya Moreli niko hapa babangu, njoo hapa mbele. Masawe niko hapa baba, njoo hapa. Mama sijui nani, babangu, njoo hapa. Wanapita hapo mbele, wapite kabisa, alafu wafikirie mmewateua kwenye kamati. Alafu mwisho mnawaambia, unakumbuka siku ile uliahidi ngapi? 600,000. Ni mwaka gani? Mwaka jana. Mpaka leo umelipa? Sijalipa. Liambie kanisa, ulikuwa unalitapeli nafikiri kwenye kalandinga. Alafu wewe uliahidi hiki, ndio hujafanya, ni kweli. Kwa hiyo unalichezea kanisa, I think so, kwenye kalandinga. Alafu na wewe hivyo, wewe ulichukua jogoo, ulienda kula, hujamlipia mpaka leo, Kwa hiyo wewe ni nguchiro wa kanisa, unaiba kuku za kanisa, Kwa hiyo kwenye kalandinga. Na wewe ulichukua mayai, ulilipa? Hapana. Ulikula mayai, umenenepa mashavu kwa mayai ya kanisa, ambayo hujalipa, Kwa hiyo wewe ni cheche wa kanisa nafikiri, kwenye kalandinga. Na wewe ndio ulichukua kitenge, hujakilipa mpaka leo, ndio ulishona na shati na gauni, ulipata pesa za fundi ila za kanisa hukupata, Kwa hiyo ni tapeli mstaarabu nafikiri, kalandinga. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, hivi kalandinga likija huendi wewe kweli? Huendi?
Alafu mnategemea mahubiri kama haya atahubiri mchungaji, si mtamnyima na posho na mshahara. Nimekuja mimi ambaye sili posho yenu, sili mishahara yenu, nimekuja kuwanyosha. Nimekuja kuwanyosha. Lazima munyoke. Wale wadai wa sugu tunawapa muda wenu. Katibu wa kanisa unanisikia, baraza la wazee mnanisikia, muorozeshe wadai wa sugu, siku moja waje wapite mbele ya kanisa. Hatuwapeleki polisi, lakini wapite tu wajue. Unasema mchungaji, wapite mbele kufanya nini? Kwani wagonjwa hawaji mbele kuombewa? Hawa kutokulipa madeni sio ugonjwa? Si waje mbele nao tuwaombe, tuwanyoshe mikono tuseme Baba, wakumbuke watoto wako, walipe madeni. Kwa sababu haiwezekani. Wengine sio kwamba huna hela, ni kiburi tu. Yaani kiburi kimekukaa, alafu unakuja unashiriki mpaka meza ya Bwana usivyo na aibu. Ndio maana mimi nilisema, niliwaambia hata huko Ngaramtoni, nikasema kama tungekuwa na namba ya shetani, kama na simu. Wangapi labda wengine mnajua ana simu? Au mpaka sasa yeye ni mshamba hana simu. Okay. Kama tungejua ana simu, tungekuwa tunampigia. Shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili utakuwepo? Unaweza ukaja kanisani utusaidie huduma fulani hivi. Ah, sawa. Akifika tunamwambia we kazi yako ni kutuonyesha walio wa kwako, tusiwape meza. Kwa shetani anaambatana na mchungaji hapa, wanasogea wote. Anasema huyu huyo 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 mpe, huyo yule mpe, huyo huyo ndo kabisa, huyo mpe, huyo. Hebu muulize jirani yako, angefika kwenye mdomo wako angesemaje? Angesema tukupe au angesema hu? Kusafiri na watu ambao hawako tayari kwa safari ni kazi, ni msalaba. Ndio hawa ambao nimekuambia hata serikali yenyewe inateseka nao. Wanakwepa kodi, wanakwepa. Waliwaletea na vile vimashine, wengine wakaviharibu. Wengine hata kwenye maduka yao wana vitabu viwili, feki na original. Anaandika listi za magumashi. Yaani wakati mwingine hatoi hata listi. Wakati mwingine yani alafu huyo huyo anataka baba za lami, huyo huyo anataka mashule yajengwe, huyo huyo anataka hospitali za lami. Hasa unataka kwa pesa ya nani? Ni shida. Kusafiri na watu ambao hawako tayari ni kazi. Amen. Unanisikia? Unanisikia? Kunisikia ni kitu kingine. Unanielewa? Musa alipata tabu. Mungu akamwambia hufiki. Lakini waliomkosesha ni hawa jamaa. Kapiga mara mbili, kaambiwa unapewa kadi ya njano. Akasema sawa. Akaendelea mbele. Wakaendelea tena kumlalamikia, ameenda juu, sijui baba anarudi, majamaa yameshajenga ndama, yameshafanya kila kitu, yameshaanzisha ibada, eti huyu ndio Mungu wetu aturudishe Misri, sijui vitu gani. Musa akachukia, akatamka maneno ambayo kwa kweli hayastahili. Akasema, mulisema tunataka maji, tukawapa. Mungu akasema, unasema tukawapa na nani? Yaani wewe ulikuweko mbinguni wakati napanga kuwapa maji hao? Hujanitakasa katikati ya kundi. Kwa hiyo ulikuwa na kadi moja ya njano, ya njano nyingine inazaa nyekundu nje ya uwanja, hufiki Kanaani. Ndipo Musa alikuwa kiongozi wa ajabu sana. Musa hakupaniki kwamba hufiki Kanaani. Maana hata alipokufa Biblia inasema shetani alitaka aende akang'ang'anie mwili wake. Mungu akamwambia shetani, huu unaelewa lugha. Nimesema Musa hafiki Kanaani, sio mbinguni. Huyu bado ni mtoto wangu. Mungu akamzika. Lakini kabla Musa hajafa, alipoambiwa ufiki Kanaani, Musa alikuwa kiongozi wa ajabu. Anamwambia Mungu, mimi kuto kufika Kanaani sio shida. Shida hili kundi. Inua mtu mwenye roho yako ndani.
Inua mtu mwenye roho yako ndani atakayehakikisha hawa watu wanafika Kanani. Mimi kufa haina shida, nimefanya makosa, lakini hawa ili wafike, inua mtu mwenye roho yako ndani. Ni wa viongozi wangapi dunia hii ambaye akiondoka madarakani anaombea naye badili afanye vizuri? Nani? Nani ambaye kwa mwenyekiti wa kwaya baada ya kumstaafisha anaombea naye badili kwaya iwe na maendeleo, ifanye vizuri? Yaani ndio kwanza anageuka kwa pepo na ibilisi kuombea kwaya isambaratike, kuombea kwaya ishuke, kuombea kwaya isijulikane, ili tu ionekane yeye alikuwa wa maana. Nani ambaye alikuwa na kacheo walipomuondoa kacheo ka mwenyekiti wa kina mama anaombea naye badili afanye vizuri? Ni wachache. Musa alikuwa na moyo wa ajabu sana. Musa alikuwa na moyo wa pekee. Musa alikuwa na moyo anaombea anayekuja afanye vizuri. Sisi siku zote unamwombea mwenzako anayekuja afeli, mwenzako anayekuja afanye vibaya, ili watu wakukumbuke wewe. Kitu cha ajabu sana. Lakini Musa alikuwa na roho ya Mungu ndani, akaombea Mungu ainue mtu, na kweli Mungu akamuinulia Yoshua. Yoshua ambaye Biblia inatuambia na kweli akafanya kazi vizuri, maana yalikuwa maombi ya Musa, ainuliwe mtu mwenye roho ya Mungu ndani atakayefanya vizuri. Hakuwa na wivu. Lakini angalia watu siku hizi, wivu unavyotutesa, wivu unavyotuumiza, wivu unavyotumaliza, unavyotutafuna, wivu unavyotutengenezea misongo ya mawazo. Wivu, yani ukiona mwenzio anafanya vizuri unaumia, mwenzio akifanya vizuri unaumia, unateseka, unageuka kuwa shetani. Unajua, ngoja nikwambie, ukiona mtu anafanya vizuri kanisani moyo wako unaumia, maana yake automatically wewe ni agenti wa kuzimu.